Once again, dude linaanza kwa kutuonesha mwamba huyu ambaye anakwenda kwa jina la Xavier akiwa ndani ya ndinga la kifahari pamoja na babake mzazi, na babake mzazi alikuwa akimwasa mwanawe kwamba inatakiwa asome sana kwa sababu ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anairithi kampuni yake ambayo hivi sio muda mrefu anaenda kustaafu. So kampuni hiyo anahitaji kuweza kumwachia mwanae wa pekee, na mwanae huyu anakwenda kwa jina la Xavier. Basi Xavier aliweza kumuelewa kwa kina sana babake mzazi, na hivyo alikubaliana na kile ambacho babake alikuwa anamwelekeza. Basi Xavier aliweza kushuka ndani ya ndinga pale na akaona ni bora azingatie kile ambacho babake alimwambia. Kuna binti mmoja aliweza kumuita, lakini Xavier alimpuuzia, na mwanadada huyu anakwenda kwa jina la Whitney na akiwa na rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Tamara. Rafiki yake aliweza kumwambia kwamba ni vyema ukaachana naye kwa sababu Xavier anaonekana hata hakuwazii, afu ukimwangalia Xavier sio wanaume wa type ambazo sisi tuna style. Lakini upande wa Xavier huku amekuwa hataki kusoma kabisa, so kuna mshikaji ambaye alikuwa anampa aweze kumwandikia ili mradi aweze kama kufata sheria tu ya kile ambacho babake alikuwa anamwasia aweze kukifanya. Lakini mwana huyu alikuwa akihitaji maokoto, yani Xavier kila kazi ambayo alikuwa akimpa basi alikuwa akihitaji maokoto. Na siku ya leo bwana Xavier alikuwa ametulia sehemu, amekula utulivu mmoja makini, anakula upepo fulani, lakini Tamara akaingia pale na kumchekea na kumwambia hi Xavier, lakini mwana akamvungia pale na kaamua kutambaa. Lakini tukio hili wakati linatokea, basi Whitney alikuwa hayuko mbali na alimsogelea rafiki yake na akamuuliza Tamara, nini ambacho unakifanya? Kwa sababu uliniambia kwamba Xavier sio type ya wanaume ambao wewe unaona ni sawa. Lakini Tamara akamwambia kwamba mimi nilikuwa namjaribu tu, ila mimi siwezi nikapendana na Xavier hata siku moja, kwa sababu sio kitu ambacho mimi napenda. Na tukija pande ya pili tunamuona mwanadada ambaye alikuwa ana ukirema wa mguu, yani mguu wake mmoja ulikuwa ni mbovu, na mwanadada huyu anakwenda kwa jina la Purity. Alikuwa na rafiki yake na alikuwa akijiandaa kwa sababu ya kuelekea chuo. Moja kwa moja picha linatudondosha klasi bwana, lecture yuko bize anaendelea kufundisha, na baada ya kufundisha kwa muda mrefu ikabidi amsimamishe mwanafunzi mmoja aweze kujibu swali bwana, na aliyemsimamisha alikuwa ni mmoja kati ya watukutu sana wapo chuoni, anakwenda kwa jina la Malifia, na ni mmoja kati ya wabadi sana, na aliweza kumuuliza swali, lakini cha kushangaza Malifia aliishia kushangaa shangaa na kubungaa bungaa, yani alikuwa hana cha kujibu chochote na watu wengi walimcheka pale. Lakini kuna mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Purity aliweza kunyosha mkono na kuhitaji kuweza kujibu swali, na alipojibu basi lilikuwa ni correct, watu ni makofi pale, yani kila mtu alisifia juu ya kile kitu ambacho alikifanya. Lakini kwake Malifia kile kilikuwa ni kama ni kikwazo kwake, yani Purity alikuwa amefanya kosa kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni kama kamdhalilisha sana Malifia, kwa sababu mwalimu alikuja alizungumza mambo mengi kwamba Malifia hana akili, yani amekuja kucheza tu. So mshikaji aliamua kulipiza kisasi baada ya muda wa class kukwisha. So alimkamata Purity na kuweza kumchimba mkwala mzito na kumwambia kwamba wewe umetukuta hapa na umetukuta tukiendelea na slogan zetu, so kwa kuwa umeamua kuniharibia basi na mimi nitakuharibia amani ndani ya chuo hichi. Lakini hapo hapo akawa amefika Xavier na akawa anatizama juu ya kitu ambacho wanakifanya miamba hawa, lakini hakutaka kuingilia lolote na akaamua kupita, ijapokuwa miamba walionyesha woga hivi, lakini wakagundua mwamba mdhaifu tu. So Purity alivyorudi nyumbani akawa amemsimulia rafiki yake mkasa mzima juu ya kuweza kutishiwa na wale miamba. Lakini tukirudi upande wa Xavier, basi mwanadada Whitney alikuja na kuweza kumsalimia Xavier, lakini mwana aliweza kujibu, na alivyoona mwanadada anaongea sana akaamua kumfungia kioo na akateleza pale. Lakini tukio hili lilikuwa likitazamwa na Tamara. Kama unavyojua Tamara ni rafiki mkubwa sana wa Whitney, lakini ukitazama kwa kina zaidi ni kwamba ni marafiki ambao wamekuwa wakinafikiana sana, na ndio ukitazama ni kwamba Tamara akaanza kumcheka sana Whitney juu ya kile ambacho ameweza kufanyiwa na Xavier, lakini Whitney hilo lilimuuzi sana na alikeleka juu ya jambo hili, akaamua kumwambia bye bye na akateleza moja kwa moja. Whitney akaenda kwa kina Xavier na alifurahia sana baada ya kumuona Xavier. Huwezi kuamini kwamba dada Huyu anajua sana kuweza kufosi mapenzi, na alivyoweza kumuona Xavier aliweza kujilegeza legeza pale, na alivyojilegeza Xavier ni mwanaume bwana, kuweza kumchelewesha akamla nyama mbichi bana. Huwezi kuamini, baada ya jambo hili kutokea, basi Whitney kaenda kumsimulia kila kitu rafiki yake, na rafiki yake akaweza kumpa pongezi pale. Lakini huwezi kuamini, baada ya muda mfupi basi Xavier akawa anapita, so akawa ametulia kimya kama vile walikuwa hawamsemi vile. Na wakati mwingine Whitney wakati amepoa zake sehemu fulani aliweza kushuhudia tukio lingine tena la unyanyasaji ambalo alikuwa akinyanyaswa mwanadada huyu ambaye anakwenda kwa jina la Purity, ambaye alikuwa ni mgeni wa chuo hicho na alikuwa ana matatizo ya mguu. So walitumia chance hiyo kwa sababu ya kuweza kumnyanyasa. Na tukirudi nyumbani kwa kina Xavier, basi Xavier alikuwa akizungumza na babake mzazi, na kitu ambacho alikuwa anakihitaji ni kwamba babake mzazi aweze kumpa nafasi kwenye kampuni yao, ijapokuwa bado anasoma, yani awe anasoma huku anafanya kazi. Lakini mdingi kaweza kumwambia kwamba una nafasi moja tu kwa wakati huu ya kuweza kuhakikisha kwamba unasoma na unafaulu kwenye masomo yako. Baada ya kufanya hivyo, basi mimi nitakuwa sina iana na nitakuachia kampuni uiongoze. Basi mshikaji akasema poa, na mwisho siku akateleza. Lakini ulipofika muda wa kula, wakati anakula, mzee aliweza kuzidiwa, na baada ya kuzidiwa wakamleta daktari pale, na daktari kitu ambacho alikisema, alisema kwamba mzee huyu anahitaji muda mwingi sana wa kupumzika kwa sababu hatakiwi kufanya kazi yoyote. So mzee alizungumza kwa uchungu kwamba Xavier, unahitajika uweze kusoma kwa bidii ili mradi uweze kuiendesha kampuni hii, maana mimi kwa sasa nimeshazeeka na siwezi kuendelea kuongoza kwa sababu sina nguvu tena. So Xavier aliweza kuangusha kilio pale, na kilikuwa ni kilio cha nguvu kisawasawa, na mshikaji aliahidi kuweza kusoma kwa bidii. Na tukija upande wa pili, wakina Purity alikuwa na rafiki yake pale wakiwa wanapiga story, huku Purity akiendelea kusoma kwa sababu Purity alikuwa anapenda sana kusoma. Na upande wa chuo kuna mwambo huyo anakwenda kwa jina la Malifia, na hapa alikuwa anamsimamisha Whitney pamoja na rafiki yake Tamara. Na Malifia alikuwa akimpenda Whitney kwa muda mrefu sana, na hapa alikuwa akimwambia anampenda, lakini cha kushangaza Whitney alimkataa mwamba na akaweza kumwambia kwamba yeye ana mahusiano na Xavier, so hawezi kuwa na Malifia. So mjamaa akashangaa pale kwamba lini na lini na tangu lini Whitney ana mahusiano pamoja na Xavier, lakini Whitney akahakikisha hilo kwamba ana mahusiano na Xavier. Lakini Xavier akawa anapita pale, Whitney akamshobokea, lakini mwana akamkataa. Wana wakacheka pale, ikawa aibu sana kwake Whitney kwa sababu ameumbuka. Na Malifia akamwambia pale kwamba mimi ndo mwanaume pekee ambaye nakupenda, usihangaike na watu ambao unaforce mapenzi kwao, kana mimi ambaye nakupenda kwa dhati na nipo kwa ajili yako. Ikawa ni ngumu sana kwake Whitney, so akaamua kuteleza yeye na rafiki yake. Upande wa pili, Xavier alikuwa ametulia zake anaendelea kuongea na simu. Ghafla Whitney akaja na alihitaji kuzungumza naye, lakini Xavier hakutaka shobo, akachukua begi lake then akateleza. Nyuma kulikuwa na lidada bonge linakonyoka tu, yani linacheka kinoma, halina mbavu, linamshangaa Whitney kwa sababu amekuwa anamshobokea sana Xavier. So kwake Whitney ilikuwa ni aibu kubwa sana, yani lidada linacheka kinoma, yani kama vile halina kazi za kufanya. Hilo limkela sana Whitney, alijisikia vibaya kwa kiwango cha juu sana tena sana. Yani lidada linacheka na aliache kucheka, yani linamcheka mpaka Whitney akawa anajisikia vibaya. Basi upande wa pili ni kwamba Xavier akakutana na mwana ambaye amekuwa akimsaidia kuweza kufanya kazi zake za hapo chuo, na walikabidhiana, akampa kazi na akamwambia baadaye atampatia pesa yake. Huku upande wa home, Xavier baada ya kurudi nyumbani alikuwa akihitaji kupumzika, kwani alikuwa amechoka. Muda si punde akawa ameingia Whitney, na aliingia alihitaji kuweza kuzungumza na Xavier, lakini Xavier alikasirika kwa sababu Whitney kaingia ndani kwake bila hata hodi, yani kaingia bila hata taarifa, hata simu hajapiga. Mwamba alilalamika sana, lakini Whitney alijilegeza kama mwanamke, aliweza kujishebedua pale, na mwamba kama kawaida, yeye ni mwanaume lijali ya kuweza kujizuia, basi kaamua kumchalaza mwanadada, yani kaamua kumla nyama mbichi. Na kuishia hapo tu ni kwamba Whitney siku hiyo alilala kwa kina Xavier, na asubuhi na mapema kabisa wote waliwahi chuo kwa pamoja, na kama unavyoona ni kwamba wanaweza kushuka kwenye gari wakiwa kwa pamoja, na kitu ambacho hakijawahi kutokea, na ndio maana kwenye chuo hichi watu wengi wakabaki wanashangaa, yani wana walishangazwa sana na jambo hili. Basi tukiwa ndani ya class ni kwamba Whitney anamshangaa tu Xavier, na alikuwa anamshangaa kwa muda mrefu sana, lakini lecture alivyoweza kumshtua basi Whitney ndo akawa ameshtuka pale. Na tukirudi upande wa pili ni kwamba Whitney yuko nje ya gari ya Xavier.
Anaendelea kujisnap pale huku anaendelea kumsubiri Xavier, lakini mwana alivyofika akawasha gari tu na kuteleza, na akaja Tamara pale akawa anamshangaa sana kama kawaida, akamwambia vipi unambembeleza mtu ambaye anaonekana kabisa hakupendi na inatakiwa uweze kumwambia ukweli bwana. Basi Whitney akaja kumfata Xavier na akaweza kumwambia ukweli kutokana na mambo ambayo anafanya. Yani aling'aka, alizungumza mambo mengi sana. Nani wewe mwanaume ueleweki, unaringa, una kiburi, yani hauko sawa na wanaume wengine. Xavier, kwa nini upo hivi? Kwa nini unanifanyia mimi? Niambie basi kipi ambacho mimi unakikosa kwangu? Niambie, niambie. Yani alizungumza mengi, lakini mshikaji alimwambia vipi, umemaliza? Then akatereza. Ilikuwa ni jambo baya sana kwake Whitney kwa sababu alijisikia vibaya kinoma. Na upande huu ni kwamba wale ambao wamekuwa wakimnyanyasa sana mwanadada Purity waliendelea, lakini siku ya leo Xavier akaona msintanie bana, siwezi nikawa nashuhudia jambo hili linatokea kila siku. Basi kamchukua Purity pale, then katoka naye na akampeleka mpaka nyumbani kwake. Whitney ilikuwa ni jambo la ajabu kwa sababu hakuwahi kutegemea. Ile aliweza kumwambia Xavier kwamba hicho ambacho umekifanya leo kitakuwa madhara makubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu hawa jamaa hawawezi kuniacha. Lakini Xavier alimwambia kwamba mimi nitakurinda, afu then akatereza. Kesho yake asubuhi basi Xavier akaweza kumpitia tena Purity kuweza kumpeleka chuo, na alimkuta Purity pamoja na rafiki yake. Akaweza kuzungumza sana, akaweza kuwasalimia pale na kuambia twenzao wengine ndani ya ndinga, na wakaingia pale kwenye ndinga ya kifahari moja kwa moja mpaka chuo. Lakini siku ya leo wakati Xavier akiwa anajaribu kusoma soma, yani vitu havipandi, kama unavyojua kwamba Xavier ni mtu ambaye amekuwa so mfuatiliaji wa masomo, yani akili ni chenga kabisa. Na Purity aliweza kumletea pale msosi Xavier ambayo ilikuwa ni juice ya Coca-Cola pamoja na biskuti. Xavier akasema pale mimi sipendi sukari, lakini Purity akamuuliza kwamba unafanya nini, lakini Xavier akawa mkali pale na kuzungumza kwamba kwa nini nyie wanawake mna tabia za hivyo, yani mnaongea sana, yani hamko kabisa na utulivu, yani mimi unioni ninafanya kitu ambavyo ni vya maana lakini unaniingilia hapa. So Purity akaomba msamaha pale kwa Xavier, na Xavier akaomba msamaha pale kwa sababu alikuwa amemkosea sana Purity. So kaenda kuchukua kiti na kumletea akae. Baada ya hapo akaweza kumuelezea matatizo ambayo anayo, matatizo ya nyumbani na matatizo ya kwenye ubongo wake, kwani amekuwa ni mtu ambaye akili chenga, na Purity akaahidi kuweza kumsaidia. Na kuanzia hapo wawili yao wakawa na ukaribu mkubwa sana. Xavier akawa anamsaidia Purity baadhi ya mambo kama vile kwenye kutembea, kama anahitaji kukaa, na wakawa ni washauri wazuri wa kuweza kushauriana baadhi ya mambo, na masomo yakaanza. Yani Purity akawa anajaribu kuweza kumtia akili pale Xavier, yani kumpa ubongo kwake, yani ni kama kubadilishana ubongo, kwa sababu anamfundisha kile ambacho yeye tayari anacho. Na Xavier alikuwa akimtazama tu Purity kwa sababu kama unavyojua ni kwamba mwanamke na mwanaume mnavyozidi kuwa pamoja kwa kushirikiana, ni kwamba upendo unakuwa unaojijenga kwa namna moja ama nyingine. So kwake Xavier kuna namna alikuwa ana feel akiwa na Purity. So yale masomo tu ambayo alikuwa akifundishana, bali kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaingia kwenye akili yake, mpaka kuna muda Purity alikuwa akimshtua mwana, unakuta mwana anamwangalia sana Purity afu then anasinzia. Kuna vitu ambavyo anakuwa anafikiria ila huwezi kuelewa, yani Purity anakuwa elewi. So Xavier alikuwa akiomba msamaha kwa sababu kuna muda alikuwa akisinzia wakati wa masomo, na Purity alikuwa akishangaa sana kwa sababu mwanafunzi gani ambaye anafundishwa afu mwisho siku anasinzia. Na Purity kuna muda alikuwa anachoka, lakini hana namna kwa sababu anahitaji kuweza kumfundisha mwana na mwana aweze kuelewa. So mwana hata alipofika nyumbani alikuwa akijitahidi kuweza kusoma ili mradi asije kumwangusha mwalimu wake ambaye ni Purity. Na alipofika chuo alikuwa akiongea naye vitu vingi na alikuwa akimpa baadhi ya vizawadi pale, lakini kwake Whitney ilikuwa ni wivu tu. Na mwamba kama kawaida yake alienda kuwachukua wakina Xavier nyumbani kwao na kuja kuwaleta chuo. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu Purity sio vitu ambavyo alivizoea, na rafiki yake Purity alijaribu kumwambia Xavier kwamba wewe ni mwanaume bora na ni mwanaume ambaye ni mkarimu sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukifikiria. Na siku ya leo bwana Xavier akamleta Purity kwenye uwanja wa mazoezi kwa sababu kama unavyojua Purity ana matatizo ya mguu. So kwa kuwa mguu kidogo ulikuwa unaendelea vizuri, basi Xavier kamleta sehemu ambayo wanaweza kufanya mazoezi. Basi katika kuweza kufanya mazoezi, basi wakawa wamedondokeana pale na wakacheka sana, lakini kuna muda wakaliana staili fulani hivi ya mahaba, na Xavier akamwambia Purity kwamba wewe ni mrembo sana na una macho mazuri mno, natamani muda wote uwe unaniangalia kama namna hii unavyoniangalia. Na siku ya leo bwana kulikuwa na bonge la mvua, kama unavyomuona Whitney alikuwa akikimbia mvua pale na akamuona Xavier, na Xavier alimwangalia tu lakini hakuweza kufanya chochote. Lakini alipokuja Purity akiwa anaroa kwenye mvua, basi Xavier aliweza kumkimbilia sana na akaenda kambeba kimahaba. Kwake Whitney ilikuwa ni noma sana, aliweza kujisikia vibaya, yani wivu ulikuwa umemjaa, yani kinyongo cha kufa mtu. Na hapa tunamuona Purity pamoja na Xavier wameenda kutazama matokeo, na Purity alijikuta amefaulu, lakini Xavier alikuwa amini kabisa kwamba amefaulu. Lakini Purity alimwambia kwamba naona jina lako hapa na wewe umefaulu. Xavier hakuamini, alichekelea pale, alienjoy kinoma na akamwambia nakupenda sana. Na Purity akamwambia naona umechelewa kabisa kuniambia neno hilo kwa sababu hata mimi nakupenda pia. Mwamba akumchelewesha, akamkumbatia pale, then kamleta mpaka nyumbani. Na baada ya kumleta nyumbani, babake hakupinga, alimpenda sana Purity kwa sababu alikuwa ni mwanamke mcheshi, mzuri. Na pia hata hivyo Xavier alikuwa ameshamwambia babake kwamba moja kati ya watu ambao wameweza kumfanya faulu mitihani yake basi alikuwa ni Purity. So babake hakuweza kumpinga Purity kwa sababu alijua kabisa kwamba Xavier akiwa na Purity itakuwa ni rahisi sana Xavier kuweza kuiongoza vyema kampuni yake. Nashukuru sana kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu inayokwenda kwa jina la Genius Swahili Movies, ambayo tunakuletea movie kila baada ya siku 3, movie ambazo zimeweza kutiwa maneno ya Kiswahili. Cha msingi tu endelea kuwa na mimi muda wote. Usisahau kulike na kuweza kudondosha comment yako kama umeweza kuipenda movie hii.